Karibu kwenye kipindi chako Karatoria, upate simulizi mbalimbali kuhusu historia, malikale, tamaduni mbalimbali, vivutio vya utalii, hata pilikapilika za maisha kila siku. Karatoria ni neno la Kilumi likimaanisha safari. Kipindi hiki kinakujia kwako kila siku ya Ijumaa na UoI TV, chaneli ambayo inamilikiwa na Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya uandishi wa habari. Panorama hii inaonyesha parokia ya Tosamaganga. Ni mji wa kihistoria ambao umejaa utajiri mkubwa wa historia ya uhuru wa Tanganyika. Inachukua takribani dakika 45 kufika hapa, ukiwa ni mwendo wa kilomita 21 kutoka mjini. Na kama utaamua kutembea kwa miguu, basi itakuchukua zaidi ya masaa 3 kufika. Mnamo miaka 1890, wamisionari wa Benedictine kutoka Ujerumani walifika hapa wakiwa na lengo la kueneza dini ya Kikristo. Wakiwa hapa, wamisionari hao walijenga shule kongwe kabisa ya sekondari ya Tosamaganga mwaka 1896. Shule ambayo viongozi wengi na wanasiasa wa nchi hii walipata kusoma hapa. Padre Giovanni Giorda anasema baada ya vita ya kwanza ya dunia, wamisionari hawa wa Kijerumani waliondoka nchini baada ya koloni la Tanganyika kukabidhiwa kwa Waingereza, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya mkataba wa amani Versailles Peace Treaty uliofanyika nchini Ufaransa tarehe 21 Oktoba 1919. Ndipo wamisionari wa Consolata, yaani Waitaliano, walifika wakitokea nchini Kenya mwaka huo wa 1919 ili kuendeleza kazi ya umisionari iliyoachwa na Wabenedictine. Kumekuwa na nadharia mbalimbali kuhusu chimbuko na asili ya neno Tosamaganga. Nadharia hizi zimetokana na masimulizi ya wazee wa zamani na wenyeji wa maeneo hayo. Hapa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Iringa, idara ya anthropolojia na utalii, anachambua nadharia hizo.
Tosamaganga ni inatokana na maneno ya Kihehe, maneno mawili ya Kihehe, Tosa Maganga, wakiwa wanamaanisha tupa mawe. Sasa dhamira nzima ni kutupa mawe, lakini sasa kutupa mawe wapi ndio inatengeneza nadharia za jina. Kuna wanaosema kwamba watu walikuwa wanatupa mawe wakati wanajenga yale majengo ya Tosamaganga. Kwa wakati wa kutupiana mawe, wakati wa kujenga na wakati wa kukusanya mawe, ikatengeneza nadharia ya kwanza ya kutupa mawe. Nadharia ya pili inatokana na, inasemekana kwamba watoto wa kiume wa Mkwawa walikuwa wanajificha maeneo ya Tosamaganga ya sasa. Sasa ili upite maeneo yale ilikuwa ni lazima utupe mawe kwenye vichaka ili kuonyesha kwamba wewe ni mwenzao wasikushambulie. Na nadharia ya tatu inatokana na vita kati ya Mkwawa na Wajerumani. Wakati Wajerumani wanaishambulia ngome ya Mkwawa iliyopo Kalenga, walikuwa wanarusha mabomu kutoka Kalenga, kutoka Tosamaganga kwenda Kalenga. Watu wa Kalenga wakawa wanasema hawa jamaa wanatupa mawe, Tosamaganga. Kwa hiyo ikatengeneza nadharia ya tatu ya jina la Tosamaganga. Kwa hiyo kwa ujumla wake Tosamaganga inatokana na kutupa mawe.
Huyu ni mwalimu wa Tosamaganga. Amekuwa akifundisha hapa kwa miongo kadhaa sasa. Naye anatuambia asili ya neno Tosamaganga.
Kwa jina naitwa Mwalimu William Ugulumu. Tosamaganga kwanza walikuja wa Benedictine mwaka 1896, walijenga kanisa la nyasi. Na wakati wanajenga, waumini waliokuwa wanakuja walikuwa wanaendelea kusafisha maeneo kuzunguka kanisa hilo.
Usafi waliokuwa wanaofanya ni pamoja na kutoa mawe na kulevo, kusawazisha. Kwa Kihehe kutupa mawe manake Tosamaganga. Tosamaganga means kutupa mawe. Kwa hiyo watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za vijiji walivyokuwa wanakuja, walikuwa wanakuja kwa ajili ya kuja kufanya kazi ya kufanya usafi, kutoa mawe na kusawazisha. Hilo jina likaanza kuzaa kuwa wanakuja kutosa maganga, kutupa mawe, maana yake Tosamaganga. Hilo ndio ilikuwa chanzo la jina la Tosamaganga.
Nyuma yangu hapa ni kanisa la kwanza kujengwa East Africa. Miaka hiyo lilikuwa limeezekwa kwa nyasi, lakini baadaye wakalifanyia marekebisho likawa ni kanisa ambalo linatumika kwa matumizi kwa ajili ya kufanyia ibada. Kama unavyoliona ni jengo la zamani sana na limechakaa, kwa sasa hivi halitumiki tena. Leo hii Kalatoria inaangazia Tosamaganga kama maficho ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akipigania uhuru wa Tanganyika. Lakini makala hii inazungumzia pia chimbuko la wimbo wa taifa la Tanzania. Hapa ni Mandela House. Ni jengo ambalo linapatikana katika shule ya sekondari ya Tosamaganga. Jengo hili lilijengwa na wamisionari wa Benedictine mwaka 1896. Katika jengo hili ndipo yalipokuwa makazi ya askofu mkuu wa jimbo la Iringa, Bishop Atilio Beltramino, rafiki wa karibu wa Mwalimu Nyerere. Wakati huo makao makuu ya Diocese ya Iringa yalikuwa hapa. Chumba hiki alikuwa akiishi Bishop Beltramino. Baada ya Mwalimu kuanza harakati za kupigania uhuru, wakoloni hawakupendezwa kabisa na harakati hizo. Nyerere anakuwa mwiba mkali dhidi ya utawala wa Waingereza. Mwalimu aliwanyima usingizi watawala wa kikoloni, ndipo wakaanza kumtishia maisha, wakitaka kumdhoofisha katika mapambano ya kuikomboa Tanganyika. Akaamua kuacha kazi ya kufundisha pale Pugu Sekondari na kuja kujificha huku kwa rafiki yake Askofu Beltramino ili ajipange upya kukabiliana na wakoloni. Wenyeji wa hapa wanasema Mwalimu alikuwa akilala katika chumba hiki. Alikuwa akifichwa hapa na rafiki yake ili asidhuriwe na watawala wa kikoloni ambao wakati mwingine walikuwa wakimtafuta kwa udi na uvumba.
Mwalimu Nyerere alitumia sana maeneo ya Tosamaganga kipindi cha kupigania uhuru. Ilikuwa ni sehemu ambazo alikuwa anakaa kule kipindi kile cha kupigania uhuru, lakini baadaye tunaona pia hata familia yake, baadhi ya watoto wake walipata kusoma maeneo yale. Kwa hiyo bado tunaona kwamba hata baada ya uhuru bado Mwalimu alikuwa na mahusiano na sehemu zile, kwa sababu sehemu ambazo watoto wako wanasoma pia ni sehemu ambazo na wewe utakuwa unaenda kutembelea, ni sehemu ambazo unazifahamu. Kwa hiyo kuna uhusiano wa karibu kati ya Tosamaganga na Mwalimu Nyerere kwa sababu Nyerere aliwahi kukaa kule kwa vipindi tofauti tofauti kipindi cha kupigania uhuru, na wale walikuwa wanamsaidia Mwalimu, walisaidia harakati za kupigania uhuru, ikiwa ni pamoja na kumhifadhi Mwalimu wakati fulani na kumshauri na kumsaidia, lakini pia na hiyo ya watoto wake, baadhi ya watoto wake kusoma eneo lile.
Mambo yalipozidi kuwa magumu, Mwalimu alihamishia watoto wake Tosamaganga, na hii ni shule ya msingi Lialamo, shule ambayo watoto wa Mwalimu Nyerere waliletwa kusoma hapa kwa ajili ya usalama wao. Wakati wakisoma hapa, walipata mafunzo ya katekisimu na kupata kipaimara hapa. Mwalimu Ugulimu anasimulia zaidi.
Kwanza alikuwa na rafiki na askofu mojawapo aliyekuwa hapa toka miaka ya 50. Sasa kila akitembelea wakati wa mikutano yake ya kisiasa alikuwa anakuja kulala hapa. Kwa hiyo urafiki huo uliendelea hata baada ya yeye kupata urais.
Na watoto wake ikapelekea wote kuja kusoma huku. Ndio maana utaona watoto wake walipata kipaimara huku, na aliweza kusitisha wasipewe huduma tofauti na watoto wengine. Kwa hiyo walikula chakula ambacho wanafunzi wengine walikula. Kwa hiyo kuna darasa moja hapa lipo tunaita Maria, kwa sasa limepakana na shule ya msingi Lyalamo. Hayo madarasa yalikuwa yamepewa Maria kwa majina ya watoto wa Nyerere, kwa sababu walikuja kusoma hapo na walikuja kupatia kipaimara katika maeneo ya huko.
Shule ya Lyalamo hapo zamani kilikuwa chuo cha ualimu wa wasichana. Kilianzishwa na Sister Clementina wa shirika la Consolata. Chuo hiki kilikuwa ndicho chuo pekee ambacho kilidahili wanafunzi wa ualimu wa jinsia ya kike nchini Tanganyika kabla ya kubadilishwa kuwa shule ya msingi.
Sista moja aliyekuja pia Tanganyika mwaka 1920 ameingia 23, Sista Clementina ambaye kaburi lake liko hapo chini kwenye shamba la Mungu. Sista Clementina yeye kwa upande wa wasichana alikuwa anawashughulikia wasichana na ameanzisha chuo
Cha walimu
cha walimu, chuo cha walimu. Chuo kimeendelea mpaka miaka baada ya uhuru, mpaka ni kama mpaka mwaka 70 na kitu. Basi chuo cha walimu. Kwa mfano katika chuo hii cha walimu masista wetu wa wananchi ambao wanaitwa masista wa Teresina, wengi kati yao wamesoma chuo, alafu wanapelekwa misioni kama Malangali, kama Ujewa. Mimi nimeona mwenyewe, nilikaa huko shule ya msingi, walikuwa masista hao miaka ile ya 53, 54 na nini, wameanza kufundisha wanafunzi wa shule ya msingi ambao wamesoma hapa Tosamaganga kwenye chuo cha ualimu chini ya usimamizi wa Sister Clementina.
Clementina.
Wakati Mwalimu Nyerere akiwa Tosamaganga, anakutana na rafiki mwingine. Huyu ni Padre Giovanni Giorda. Mzee huyu ana umri wa miaka 92 sasa. Alifika nchini Tanganyika mwaka 1952 akitokea Italia, wakati huo akiwa kijana wa miaka 25. Je, unamzungumziaje Mwalimu Nyerere?
Alipofariki Chief Adam, mkuu wa Wae, yeye alikuwa anakaa anafia nyumba Kalenga. Sasa yeye alikuwa rafiki, yeye alikuwa anafuata dini ya Kiislamu, alikuwa rafiki sana na mapadri wa Tosamaganga kutokana na kuona jinsi wanashughulika kazi kwa ajili ya wananchi. Alikuwa pia spika, sio?
Ndio, Adam Sapi. Adam Sapi Mkwawa.
Adam Safi. Alafu lakini kwa namna yote alikuwa mkuu wa Wae. Sasa alipofariki amezikwa Kalenga. Kalenga iko kaburi lake
Hapo Kalenga.
hapo Kalenga, kwenye ukumbusho wa
Ni pale kwenye makumbusho amezikwa nje ya ile nyumba ya makumbusho ya Mkwawa.
makumbusho ndio. Basi sasa Nyerere amefika na mimi nimefika kwenye ibada ya mazishi, na kwa mfano pale tumesalimiana na baba wa taifa. Ni kama kusema upande moja yeye alikuwa ananitambua mimi na mimi namtambua yeye.
Je, unaizungumziaje Tanzania ya sasa ukilinganisha na Tanganyika wakati ule?
Nakumbuka wakati ule watoto wetu wa darasa la kwanza, la pili, la tatu, wakati ule walikuwa watulivu mno, watulivu mno, walikuwa si bado wachangamfu kama watoto wa siku hizi wa hapa. Sasa wa hapa tabia yao imebadilika, wanaruka ruka, wanaimba. Wakati ule walikuwa tulivu mno mno. Tofauti, mambo yamebadilika. Nilikuwa sijui Kiingereza na sijui Kiswahili. Kiswahili nimejifunza wakati ule, ilikuwa hakuna shule ya kufundisha Kiswahili. Nimejifunza kwa watoto wa darasa la kwanza na la pili katika shule nilipokuwa Mangalali na Ujewa kwa mfano. Watoto walikuwa na kitabu kile tusome bila shida, ilikuwa nini?
Someni bila shida.
Someni bila shida, ambayo ina picha wenyewe wananionyesha picha ya tembo, alafu nasema tembo, wananionyesha na mimi najifunza kwa watoto.
Ndio.
Wananionyesha picha ingine simba, huyu simba. Basi nimejifunza kwa watoto
Je, Mwalimu alikuwa ni mtu aina gani?
jinsi alivyoshughulika kwa namna yoyote, kwa wingi vile kama sasa bado anaendelea kushughulika hasa katika mambo ya maendeleo, elimu na afya, hospitali na nini.
Afya
Viongozi wa sasa wajifunze nini kutoka kwa Mwalimu Nyerere?
Kwa Nyerere kuna mambo ya kujifunza kwa upande wa dini, wa sala na nini, ibada, maadili na nini. Alafu kuna sasa kama ni watu viongozi wa nchi, mimi ningetamani sana hii shughuli hizo za Nyerere mtumishi wa Mungu atangazwe mwenyewe, awe mfano kwa viongozi wa bara la Afrika. Unaona hata nyinyi viongozi wengi ni wakorofi. Kumbe Nyerere alikuwa si namna. Wajifunze mfano kwa viongozi wa bara la Afrika, kuongoza nchi, kufikiri hali ya watu wanahitaji msaada, wanahitaji kupata haki, kupata kazi na kadhalika. Ningetamani sana angekuwa yeye kiongozi mmoja wa nchi ambaye ametangazwa mwenyewe. Tazama katika historia ya Ukristo kule Ulaya, kwa kusema mfano, wako watakatifu wengine ambao walikuwa wafalme na ni watakatifu, kwa mfano kwa nchi yao. Bara la Afrika halina bado watakatifu wa namna hii. Tunangoja Nyerere na Mungu atusaidie. Basi
Mtunzi wa mashairi ya wimbo wa taifa anatoka hapa Tosamaganga. Huyu si mwingine bali ni Padre Muso wa parokia ya Tosamaganga hapo zamani. Alikuwa pia rafiki mkubwa wa baba wa taifa kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika.
ilipofika uhuru, waliweka mpango watengeneze wimbo
kwa taifa.
Mungu ibariki Tanzania. Sasa aliyeshughulika namna ya pekee kutunga wimbo, kutengeneza wimbo huo ni Padri Muso, ni padri mengine aliyekaa sana hapo toka Mwanza, toka miaka ya 1930 hivi mpaka alipoacha hapa, alituma Kenya, lakini Padre Musu ameshughulika kutengeneza wimbo wa taifa, Mungu ibariki Tanzania, Tanganyika na watu wake.
Padri huyu ambaye alikuwa mtaalamu wa nota na mwalimu wa muziki alitumia sauti, yaani tune, iliyotungwa na Enoch Sontonga, raia wa Afrika Kusini, na kuweka maneno ya wimbo wa taifa wa sasa.
Sikelel' Afrika, malupaganisu pondolwayo, izwa imithandazo yethu.
Kumbuka, Sontonga alizaliwa mwaka 1873 katika mji wa Uitenhage, Eastern Cape,
Morena boloka setjhaba sa heso.
akiwa mwalimu katika shule ya Methodist Mission katika mji wa Mansfield karibu na Johannesburg. Alianza kutunga nyimbo za hisia kali ambazo zilitumika kuhamasisha harakati za kupinga ubaguzi wa rangi nchini humo.
South Africa, South Africa.
Mbali na nyimbo nyingi alizotunga, wimbo wake wa Nkosi Sikelel' Afrika, ambao ndiyo sauti ya wimbo wa taifa la Tanzania, umevutia mataifa mengine barani Afrika. Nchi kama Zambia na Afrika ya Kusini pia zimetumia sauti yake na kutunga nyimbo za mataifa yao. Katika kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya baba wa taifa la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Nyerere, tumekuonyesha mchango wa misheni ya Tosamaganga katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Makala haya ni mwanzo tu wa kukuletea simulizi zaidi za kihistoria kutoka hapa Tosamaganga. Makala haya yameandaliwa na Elisha Magolanga na kusomwa kwenu na mimi Meshack John. Kalatoria, tunakutembeza uone.